Tano dhidi ya Yanga. Amevaa jezi ya Yanga na Yanga inashinda tano dhidi ya Simba. Ni mchezaji mwenye bahati kiasi gani?
Amepata bahati kubwa sana kwenye record na history. Nafikiri ameandika record kubwa sana akiwa huku tano, akiwa kule tano. Kwake mimi naamini ni kitu kikubwa sana. Hii inamfanya Mkude kuwa na vitu vingi sana vya kuja kuhadithia katika maisha, na hata kitendo cha kuaminiwa tuna kocha Gamondi, timu yake ikiwa inaongoza tano, kwamba sasa ingia wewe nenda kaifanye kazi, na lenyewe ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tuamini Mkude atakuja kuwa kwenye rekodi ya moja wa wachezaji wa Tanzania waliopita kwenye vitu vingi vya muhimu, na hasa unapozungumzia dabi ya Kariakoo. Hiyo kucheza Simba na kucheza Yanga yenyewe tu inatosha kumwonyesha ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo naamini kabisa kuna kitu cha Mkude kitawashawishi au kuwafanya wachezaji wanaokuja pia kusimuliwa na kuwa sehemu ya ushawishi wenyewe kuendelea kujituma kama wazalendo ili waendelee kufanya vizuri.
Na mwisho, ulitegemea kuona Bakari Nondo akianzia benchi?
Ya, nilitegemea kwa sababu kwa kocha Gamondi yeye ana zaidi anaangalia mchezo utakuwaje. Yaani anawatumia wachezaji kulingana na aina ya mchezo utakavyokuwa. Kwa hiyo alikuwa ameshapata mtu wa, unajua vurugu kama za Mwamnyeto tayari anaweza kazifanya Baka. Alafu Job kwa sababu anakuwa libero kwa chini kule ana speed. Anaweza kunapokuja kwenye swala kuswing kwenda kushoto au kulia kwa Job inakuwa ni rahisi kutokana na umbo lake. Kwa hiyo mipira mingi ya juu inaweza ikapigwa na kina Baka ambayo ilikuwa ni kazi ya Mwamnyeto, afu yeye akarudi chini ku clear hapa. Amefanya vile nafikiri kutokana na type ya Simba labda na kina Baleke na wenzao. Kwa hiyo mimi naamini nilikuwa naona inawezekana ukamwona benchi kwa sababu kocha anasoma mchezo afu anapanga mambo ndio yanakwenda kuwa namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri alisoma Simba na akajua nini cha kufanya na hicho ndio kilichotokea.
Ongea na mashabiki wa timu zote mbili, kuna wengine hawataki kuamka, hawataki kupokea simu, wanaona kama hawakutendewa haki na klabu yao, lakini pia kuna wengine wana, kama ulivyosema, jezi zimevaliwa kila kona na wanaendelea kujimwaya mwaya.
Kwanza tuwapongeze mashabiki wa Yanga. Unapokuwa shabiki wa Yanga leo timu yako imeshinda namna hii, inatakiwa upongeze kwa ubora na kilichotokea, na hiyo ni mfano, ikitokea timu siku nyingine imefanya vibaya basi waivumilie, ni mpira. Lakini pili, mashabiki wa Simba wavumilie, waliwapa wale zile tano wakaonyesha mikono kwa miaka 12. Mpira ndio uko hivyo, ndio maana tunaupenda. Leo kwako, kesho kwa mwingine. Wavumilie, wakubaliane na timu yao, waisaidie, waungane nao ili waweze kutoka kwenye shimo walilotumbukia.
Shukrani.
Asante sana.